Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama kwa hakika kazi iendelee. Sakata la bomoa bomoa baadhi ya nyumba za Kamficheni wilaya ya Songwe mkoani Songwe zinazodaiwa kuingia ndani ya hifadhi ya barabara ya TANROADS linazidi kuchukua sura mpya na kuibua maswali mengi ya kujiuliza. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, heshima yako nyingi kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ama magrupu mengine ya kijamii, na vile vile kwa kudondosha komenti yako. Karibu katika segmenti ya Kaka Kuona. Kama ujuavyo, Kaka Kuona huwa haonekani hovyo hovyo, bali kunapotokea jambo liwe la furaha ama huzuni, ndiyo aina ya maisha yake. Kwa upande wa Tanzania, pindi anapoonekana Kaka Kuona, wanajua lazima kuna jambo kutokana na uadimu na umuhimu wake. Kaka Kuona anapoonekana tu hadharani, Watanzania wanamkimbilia na kumwekea vitu vya aina mbalimbali ikiwemo silaha kama vile mikuki ama upinde, mapanga, visu, mashoka na hata bunduki. Lakini pia anapoonekana Kaka Kuona, Watanzania watamkimbilia na kumkamata na kumwekea vyakula vya aina tofauti tofauti, mathalani unga, mchele na kadhalika. Maji nayo yanahusika kumwekea mnyama huyu aina ya Kaka Kuona. Lengo ni kutafuta utabiri wa hali ya maisha itakavyokuwa katika msimu uliopo mbele yao. Kupitia Upashanaji Media, kifupi U Media, Kaka Kuona anapoonekana ujue kuna jambo analotaka kuwashirikisha Watanzania ili muone namna mtakavyolipokea ama kulifanyia kazi. Leo Kaka Kuona ameanza kwa kuwapongeza wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe kwa kuitikia haraka kilio cha wananchi wa Kamficheni waliopo kwenye hifadhi ya barabara ambao nyumba zao zinatakiwa kubomolewa pasi kulipwa fidia. Kaka Kuona ametonywa kuwa baada ya baadhi ya wananchi wa Kamficheni kupewa taarifa ya kuzibomoa nyumba zao kupisha barabara ya TANROADS mkoa wa Songwe, barabara ambayo inadaiwa kuwakuta watu wakiwa wanaishi maeneo hayo. Kaka Kuona anaendelea kuweka mambo hadharani kuwa TANROADS mlisikiliza kilio cha wanakamficheni na kuwakubalia kuangalia barabara ya mchepuko, na wananchi hao ambao ni wahanga walichangishwa na kukamilisha mchango kwa ajili ya kukamilisha zoezi la kuchepusha barabara hiyo. Kaka Kuona anasema TANROADS na wananchi wa Kamficheni, Majengo na Mkwajuni walikubaliana barabara hiyo ipitie kijiji cha Kaloleni katika mtaa wa Kigamboni itokezee katika makao makuu ya ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Songwe. Kama hiyo haitoshi, wananchi waanga wa kijiji cha Kamficheni walihoji sababu ya kutakiwa kubomoa nyumba zao kwa mikono yao bila kulipwa fidia, huku wakihoji uhalali wa wananchi wenzao wa Kaloleni kulipwa fidia katika barabara mbadala ambayo hao hawajakutwa na barabara. Kaka Kuona anasema maeneo yaliyochaguliwa kupitisha barabara kuu wakati huo yalikuwa ni mapori, lakini katika hatua ya kushangaza walishuhudia barabara hiyo ikiwa ni mbadala ya mchepuko kuhamishwa tena katika maeneo yenye makazi mengi. Kaka Kuona anajiuliza labda inawezekana uamuzi wa kuhamisha tena barabara kutoka eneo ambalo wahandisi wa TANROADS waliona awali linafaa kuchepusha barabara na kuhamishia barabara hiyo katika maeneo ambako tayari wananchi wameshajenga makazi yao, inawezekana inatokana na sababu za kitaalamu zaidi. Kwa mbali tusikilize sauti ya mwananchi huyu aliyeshiriki zoezi la kukagua na kupendekeza eneo la awali kupitisha barabara ya mchepuko ambayo ni mbadala wa barabara inayotokezea Kamficheni ili kunusuru nyumba zilizokuwepo tangu miaka ya 70.
Sasa wamelenga kwenye nyumba za watu tena. Yaani barabara itakiwa ipite humo, ipite humo. Hapo palipokuwa hapana nyumba hapo.
Ipite mle.
Itaka ipite humo, humo, humo. Hizi nyumba za sasa hivi hizi. Za sasa hivi hizi nyumba. Umeona?
Kwa hiyo ilikuwa na ipite humu.
Itakiwa ipite humo.
Kulikuwa hakuna nyumba hapa maeneo.
Hapo kulikuwa hakuna nyumba, wamejenga miaka miwili iliyopita hivi.
Na nyinyi lengo lenu ilikuwa kwamba kuwapitisha huku TANROADS ili kwamba ni kwa sababu kulikuwepo hakuna nyumba ili wasiingiwe na gharama za
Toka 2020. Wasiingie gharama, maana tulikowatoa kule nani kule stendi mpya kulikuwa hakuna Yote huku kulikuwa kuna nyumba, kulikuwa yaani nyumba zilikuwa zieleweki. Sio nyumba zilikuwa mbili, kulikuwepo pale, ilikuwepo na mitaa hii hapa basi. Lakini huku kote zote hizo zimejengwa sasa hivi hizo nyumba. Sasa hivi hizo hapo kulikuwa hakuna gharama. Sasa tukawashangaa wao wamekuja huku. Mpaka wamekuja kuhamishia huku tena kwa watu. Umemshia.
Namba kwenye hizi nyumba hizi.
Manake pale chini si ndio kwa shamba la kina Alfani Mikidadi. Ah, hilo hapo. Ndio wanapolipa pale. Umeona? Wamewekea kisi ya kijani.
Kutokana na ukimya wa mwendelezo wa zoezi la ujenzi wa barabara mbadala ya katika eneo la Kigamboni, wananchi hao nao wanapaza sauti zao.
Jina lako?
Naitwa Frank Ismaili,
Unaishi wapi?
naishi Songwe, Mkwajuni Songwe,
Mtaa gani?
mtaa wa Kigamboni,
Aha, Kigamboni ipo wapi?
iko kijiji Kaloleni.
Kijiji? Ndio.
Ndio.
Karibu, labda pengine uzungumzie, tunaona nyumba yako imewekwa alama hii kuonyesha kwamba hapa hutaendelea kujenga, na pengine kuna maelekezo ambayo mmepata kutoka TANROADS. Labda ni maelekezo gani?
TANROADS wamekuja wamezuia kuwa walikuja kwa swala la kwamba hii ni barabara.
Mwaka gani?
Wamekuja 2023.
Ndio.
Wamekuja kwamba walikuja kwamba kupima kuwa kwamba barabara inakatisha itakuwa barabara kuu ambao ni TANROADS. Kwa hiyo tumekaa, wao kama wao walikuja wakadai kuwa hii ni barabara kuu, na hivi vile tumepita tumekuta mazingira tuliyoyakuta, kwa tunakuja tunapima na mazingira yenu tuliyokuta mji na kile kitu tulichokikuta msikiongeze chochote. Kwa hiyo msiendelee na kitu cha aina yoyote.
Msiendeleze.
Kwa hiyo endapo kama mtaendeleza kitu cha aina yoyote, hiyo itakuwa jukumu lenu nyie, ila kitu hicho kikuta tutalipa kuendana na kile ambacho tulikikuta. Kwa hiyo sisi paka dakika hii tunaomba msaada wa kuweza kusaidiwa juu ya hili. Paka dakika hii hatujui hatima yetu ni ipi, kwa sababu tumezuiliwa kwamba tusifanye kitu cha aina yoyote, na ndani ya kuzuiliwa hakuna msaada mpaka dakika hii hatujui kinachoendelea. Kwa sisi kama sisi tunaomba Mama Samia uweze kutusaidia hiki kinachoendelea mpaka dakika hii, tujue kuwa ni barabara inapita au haipiti, ili sisi tuendelee na mazingira yetu tulionayo, kwa sababu mpaka dakika hii hakuna tunachokifanya kupitia kuiheshimu serikali na pia jukumu ambalo tumeachiwa kwamba tusifanye kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo tunaomba msaada tuweze kusaidiwa ili swala tujue mwafaka wetu ni upi, kuwa tunaendelea au hatuendelei.
Kaka Kuona hanaga baya, kwani anakuletea kile kilichopo kinachoonekana pasi kuongeza ama kupunguza. Na bado Kaka Kuona ataendelea kukuletea hayo mapya yaliyoibuka kufuatia mpango wa ujenzi wa barabara mbadala ya barabara ya kupitia Kamficheni, kata ya Mkwajuni, wilaya ya Songwe, mkoani Songwe. Kwa leo Kaka Kuona amehitimisha kwa kauli isemayo usipoziba ufa utajenga ukuta, na taratibu anajikongoja kurejea mafichoni kwake kujipumzisha. Huyo na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikukumbushe tu umuhimu wa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia saluti sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii. Kongore zako nyingi na maua yako mengi sana kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia. Asante na kwaheri.
Serikali yani ni chombo kimoja hatari sana, sote kucheza nao ovyo ovyo. Unaweza kufa maskini. Nimesha kuelewa maelekezo yako unayoyatoa tayari imeshaingia kichwani.